Enzi ya zamani watu zishida haziishi, shida zilikuwa haziishi. Tuliamua twende tukatafute. Fika kule polini, kamkuta kweli mwenye mali. Sasa mwenye mali nichukue mali hizi, naye hataki. Sasa tumekamata fimbo, sasa ikai imebaki zako zangu. Unadhani mimi nitamwachia nipige? Naye anakataa, anasema nisimpige. Chake kao Masai mmoja akawa amekusha mpiga kichwa, kama ameanguka. Kuanguka basi watu chikawa tumeishia, ikachukua zile mali. Aleka hiyo tatizo kama msimamo ndio lilisimama hivyo. Tulikuwa wane. Wenzangu hawakamatwa na vidhibiti, wawili hawa. Tulivyofika mbele tuligawana hizi mali katika utafiti wa maneno na tembea, kila mtu akawa amekwenda kivyake. Sasa kenda tukakamatwa na mali zile. Ng'ombe alikuwa 12. Nilikamatwa na ng'ombe 6. Hiyo mwaka nakumbuka ilikuwa 74. 74 wanahamisha vijiji hapa.
Kwa hiyo gerezani umekaa miaka 43.
43.
Wakati unakamatwa walikupeleka gereza gani?
Isanga.
Isanga ya Dodoma.
Baadaye kesi hiyo imekwenda, nikaja nikahukumiwa kondemu. Hiyo 80 hiyo. Hukumiwa 80 hiyo, nimekaa kondemu huko 83, Nyerere anastaafu, ndio kaja kutuhukumu kifungo cha maisha.
Nyerere akasema mfungwe maisha.
Hiyo 83.
Kati ya wale wawili, wewe na mwenzako, wote mlikuwa gerezani? Au
Tulikuwa na wale wenzetu walio hawakamatwa wote walikuja gerezani, lakini sheria ikaja ikawatoa.
Aha, iliwatema kwa sababu walikana hawakuwa na kidhibiti.
Hakuwa hawana kidhibiti. Tukabaki wawili.
Kwa Nyerere akasema ufungwe maisha.
Maisha.
Wakati huo ukiwa gereza la Isanga.
Isanga hiyo 83. 83 hiyo nimekaa hapo, nimemaliza. Wenzetu wengine mafunga pointi ya sisi yakaya yameharibika maisha, tuko watu hao wane. Mafunga pointi yakaharibika.
Yale ya kunyongea.
Hiyo ili kama hizi kutia saini nini, kama hivi kuweka vidole, ndio mafunga pointi hayo. Yakaya yameharibika, ilibidi hiyo 83 wenzetu wengine wakawa wameondoka wamekwenda Mtego wa Simba Morogoro.
83 wengine wakaenda Mtego wa Simba.
Si tukaa tumebaki hiyo 83 nani Isanga. Hiyo 83 tumekaa 84 mwezi wa pili ndio tuliondoka sisi na kwenda Mtego wa Simba Morogoro. Mpaka kuondoka ni jana gereza la Mtego wa Simba. Kutoka hiyo 84 nikaa nimekaa gereza hilo ndani Mtego wa Simba mpaka jana ndio kuondoka, kurudi hapa.
84. Mtego wa
Maisha ya jela ni magumu, ni magumu, huwezi kuyalinganisha na ya nje. Sasa wewe utakuwa unakaa unawaza watoto zangu, wajukuu zangu, ndugu zangu, utalala? Ulali. Na mara nyingine ugali unashinda hata kula. Basi tukawa tunajilaumu katika makosa hayo. Au ulikuwa huko, mimi kwa kweli sikujivunga, nikaona mimi nimefungwa maisha na hapa napewa nafasi nende nifanye kazi. Nikaa nafanya kazi tu inavyohitajika. Ona huyu ndio itanisaidia kidogo, nitakwenda mbele. Nikusema nikae hapa siwezi kukaa, nitaishi, nitakosa nguvu. Ndio nikaa nafanya kazi, nimeandikiwa maisha, natoka nje tu. Na pale si maisha wote wanatoka nje, wewe mwenyewe katae tu. Nikakupenda anatoka nje tu, anakwenda anafanya kazi nje, anarudi. Wapo.
Mle ndani.
Lakini katika sisi tuliotoka juu jana, hao wote ni wadogo zangu, hata wamezeeka, lakini alikuwa ni wadogo zangu. Hata tukutana na Nyerere katika wakati kama huu, namuomba tu anisamehe.
Naomba msamaha mzee, nisamehe katika makosa nitenda kutokujua. Ningefurahi sana. Ningefurahi sana. Ningefurahi sana. Ningefurahi sana kama tumekutana nayo. Naye tu ningejua majibu yake. Ningeomba msamaha tu ulivyonisamehe, nafurahi sana, ila naomba nisaidie maisha ya kwenda mbele. Mtu nimeshazeheka, sina nguvu za kufanya kazi. Naomba, sio lazima. Niondoka hiyo 74 ndio vijiji. Hawa si wapo wengi hapa.
No.
Tuliacha kama nyumbani pangu hata kuwezeka niliacha bado. Kuna mabadiliko niliacha, viko vingine inji katika inji yenyewe. Na kwanza leo ulivyokuja naona jua linatokea kama linatokea huku. Na niliongea na wenzangu nikasema, na kwa nini jua linatokea huku? Wakasema oh, bado hujafumbuka machoni, bado umepotea, umeondoka miaka mingi. Ndio nimekaa, ndio jua limewaka, nikaanza kupata fahamu kidogo kidogo. Na mpaka kuja kutimia kwenye saa 6 tu nikawa nishajua huku ni wapi, huku ni wapi. Ai, nipokea kwa shangwe. Ndio. Na hapa mmewakuta kweli wapo watu wanasubiri kutoka asubuhi. Pokea kwa shangwe sana. Wachache wakuwa hawana maredio. Ndio hawakujua. Wenye redio hawalijua. Kila mtu na maisha yake na umri wake. Huyu mwingine utamkuta mdogo lakini atangulia kuzeeka kuliko mkubwa. Ni huyu mwanangu huyu ndiye alikuwa ananizungukia. Mama mwenye mji alikuja na mtoto wake na watoto zake, mtu na mke wake. Walikuja hapa, walikuja kuniona hiyo safari moja hiyo. Ni huyu hapa. Hiyo 80 hadi 88. Alikuja mara moja. Alikuja, lakini mwenye kuja kuniona zaidi miaka yote ni huyu. Ndio anaelewa jinsi ya kuishi mimi. Na niliona tu amekusha kuja, ila nilikisia alikuwa yuko tena mwanangu mmoja anakaa nini. Nikajua huyu amekwenda kuambia kwa kuwa mganga yuko mahali fulani. Walikuwa hawajui kweli. Nikaona huyu kwanza ndio alitangulia kuja kufika hapa na wenzake. Wako hapa hapa tena ni watoto za ndugu zangu. Walikuja kama vijana wako hao. Ndio kuja niona pale. Napokuja kwa shauri wanangu, tulime tu, tutafanya shughuli gani? Ni kilimo tu.